Msosi gani pendwa sana kwa Mbeya?
Sikushindi.
Ah, blaza bana, eh?
Msosi pendwa ambao una bang mpaka sasa kwa Mbeya, nafikiri ni sio, nafikiri ni wali maharage mixa parachichi.
We. Sasa pale
Na kachumbari wanasemaga ya Kiswahili huku kwa wenzangu wa Zaramu wanasemaga ile ya Kiswahili kabisa ile.
chachando au? Make pale Bukoba pale pana zile ndizi na maharagwe zinapiganishwa.
Yeah. Yeah.
Bara lake linakuwa sio dogo.
Kwa kina Fredo pale.
If Fredo si mchele huyu.
Mchele unajua?
Ha?
Lakini wana mboga yao.
Kitoweo.
Eh? Shakuelewa mshikaji wangu, noma kabisa ujue. Kitoweo chao kile. Ba hizo una project fulani ambazo mimi wanazielewa hasa unapofika msimu wa Christmas.
No, no, sir. Yes.
Najua hii inashabihiana kabisa na uzao wako.
Ndio.
Mara kadhaa umekuwa ukirudi Mbeya. Safari hii imekuwaje?
Yeah, kwanza nikwambie kuna tatizo kubwa la venue, hasa kwenye mji wetu ama mkoa wetu.
Okay.
Na yeah, hichi kipindi ni kipindi cha mvua.
Maeneo ya kujiacha yale.
Kwa hiyo hata ukitaka ufanye dude lako nje ina maana unacheza bahati nasibu, au sio? Kwa hiyo naamini nimekuwa kila nikipata nafasi kama hivi na najaribu kuwaomba wadau ama watu ambao wanajiweza wajaribu kuiangalia pia hii fursa, kwa sababu tayari imeshakuwa tatizo. Night club imebaki moja, na mara nyingi kwa sikukuu kama Christmas ama Pasaka, mtu anayemiliki hiyo venue pia hawezi akakupa, kwa sababu ni siku ambazo zinaonekana zinajiuza.
Bana, Mbeya na umbea wake wote hamna yale machaka yale ya hatari yale.
Yeah, yani sehemu ambazo kuna hizi tu wanaita sports bars, yeah, ambazo ndo zipo, lakini pia hauwezi ukaenda kufanya kwa sababu kwanza inakuwa haina eneo kubwa.
Kawaida kawaida pub pub, yeah. Yeah.
Umeshaelewa? Mtu ambaye anaruhusa ni iko club moja tu ndo ambaye yeye anaweza akakesha mpaka asubuhi, na unaweza ukapata watu si chini ya 600, 700 mpaka 800 hapo. Lakini otherwise ni ngumu kupata sehemu ambayo unaweza ukaruhusiwa ukeshe. Kumbi zipo nyingi za harusi. Kwa hiyo hata ukichukua, serikali wanaweza kukusaidia wakakwambia, bwana sikiliza, fanya shughuli yako labda mpaka saa 8 au saa 7. Unawafahamu mashabiki wa muziki wa Bongo Flava namna walivyo. Atataka aanze apite kwanza sehemu afu ndo aje kwako. Na unapomwambia mtu show saa 8 imeisha, kwa sababu saa 8 kikawaida ndo msanii anaweza akawa anataka kuja kuperform sasa.
Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa ambayo tunayo mpaka sasa hizi. Hakuna venue.
Yes, nadhani hilo kwa wafanyabiashara ni tangazo zuri sana na wanaweza wakafanya kitu ujue hata kwa serikali ya
Yeah. Yeah, hata kwa serikali pia Dula. Yeah, yani ni kujaribu kuangalia namna gani wanaweza wakatusaidia, kwa sababu tunakimbizwa pia na Iringa.
Iringa wako vizuri.
Yeah, Iringa pale night club ziko kama kubwa nafikiri 2.
Wewe Fredo pale si nyumbani kabisa Iringa pale.
Yeah.
Mpaka sasa hivi nafikiri zaidi ya 3.
Yeah, imagine. Unaona? Kwa hiyo sisi iko moja ambayo mtu anaweza akamiliki.
Na sikukuu kama hizi watu wanajaa, yani zote zinakuwa full.
So last time ulifanya wapi show yako? Ilikuwa nje? Ulikuwa ya mwaka lini? Ilikuwa mara ya mwisho ni mwaka gani ulienda?
Kuna tayari kulikuwa kuna clubs zilikuwa 3, kwa sababu kuna club 2 zilifungwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni option tu kwamba nichague nifanyie hii au hii. Kwa hiyo zile sasa saizi hazipo tena, hazioperate tena. Kwa hiyo imebaki moja na moja, kwa sababu mimi nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Da, noma.
Kwa hiyo unapomuomba hata mmiliki wa eneo, bwana naomba nifanye birthday yangu nisherehekee na watu wangu, yeye pia anaona da bana, nikikupa hii siku yenyewe mbona hata bila artist inajiuza, unajua.
Inajiuza.
Kwa hiyo ndo changamoto ambayo ipo. Otherwise ufanye nje ambako unacheza bahati nasibu.
Hasa nje kule si ndo nasema nyanda za nini sijui, yani ile mvua sana tu.
Nyanda za juu kusini ambako saa hizi ndo zinaporomoka sasa.
Zinapiga yani ndo time yake.
Mvua zinapiga sana.
Yeah.
Timing hiyo tu wasanii wengi walikuwa wakikosea wakati fulani, unakuta unaenda kwenye show mkoani, unakuta na mvua moja hivi ya hatari, mwenyewe kichwa kinakukaa sawa. Noma.
Yeah. Unaweza ukahisi kuna mkono wa mtu.
Amini.
Hizo tumekumiss muda mrefu hatujawa na wewe. Mimi sijui hata mara mwisho tumekutana wapi.
Yeah.
Kwa unajua hata yule ambaye anasikiza Planetbongo atatamani kusikia ladha haswa ya Izzo kwa muda kidogo.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini? Hazikutani sana mjini.
Yeah, huko hapana, licha ya kutoka mimi mwenyewe pia nilisizi kiukweli.
Ama mimi ndo stock sana?
Yeah, nilisizi na ilikuwa kujipanga. Plan ambayo nilikuwa nayo pia, ambayo ilikuwa kubwa, ilikuwa mwaka huu tarehe 25, nitoe album yangu, au sio? Na kuna baadhi ya vitu havijaenda sawa, hasa kwenye upande wa kurekod. Kuna watu ambao natamani wawepo, ilishindikana kutokana na majukumu yao mengine, lakini ni vitu ambavyo vinaenda kukamilika. Kwa hiyo nikaona Ngoja basi, kwa sababu tayari siku yangu ya kuzaliwa imefika, ngoja ni wa bless watu wangu, ni muda mrefu, au sio? 2020 mipango mingi ilikuwa inafanyika, au sio? So nimetoa project mbili, Mr Christmas Remix ambayo nimefanya na Roma, lakini nimefanya project inaitwa Kwa Yesu ambayo ni wanasema ni ghetto gospel, au sio, ambayo nimefanya mwenyewe pia.
Yeah. Noma sana.
So yeah,
Chano ya kwenda. Haya, so tutakwenda kuvuta pumzi kidogo. Tukirudi nataka tupate ufafanuzi kutoka kwa Izzo kuhusu hii kauli ambayo amekuwa akiitumia mara kadhaa. Tumepanda basi moja ila tumelipwa tofauti. Haya ni maneno ambayo Izzo huwa anayasema sana. Tupata maelezo kidogo tukirejea. Endelea kuisikiliza Planetbongo ya EastAfricaRadio kutoka Mikocheni, Dar es Salaam 88.1 FM, lakini Mwanza unatusikiliza kupitia 92.1 FM.
92.1.
Yes, hii ni Planetbongo ya EastAfricaRadio. Yeah, unaisikiliza kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Mimi ni Dula Planet, tuko na DJ Fantastic. Niko na Freddo Mbunji pamoja na Izzo Bizness. Tupo na Vodacom pia. Biashara zinaendelea kufanyika, lakini kauli ya tumepanda basi moja hii ni kauli ambayo kama inaeleweka kirahisi, lakini nadhani ndani yake kuna siri kubwa sana.
uko sawa kabisa. Yeah.
Ni nini? Hem, tueleweshe.
Kwanza hii ni line ambayo niliimba kwenye Mr Christmas ya kwanza, na sababu ya kuimba hii line nikupe story kwa ufupi tu namna ambavyo ilikuwa.
Yeah.
Unajua, unapokuwa unaanza kufanya muziki, ndoto yako kubwa inakuwa kushiriki kwenye matamasha na kuona namna gani watu wamepokea muziki wako, au sio?
I mean.
Nafikiri hii ni ndoto ya kila msanii. Na sisi kipindi hicho ilikuwa ndo watu tunatafuta tobo bado, au sio? Mpaka East Africa Planetbongo waseme wana tamasha lao wakupigie simu ya moja kwa moja.
Yeah.
Hiyo ni ndoto ambayo unakuwa unaanza kuona bana, sasa katika hiki kitu ambacho nimewekeza, hii ndoto yangu inaenda kukamilika. Kwa hiyo huu wimbo ulikuja mi baada ya kuanza kushiriki show za mwanzo kabisa kwenye show, au sio? Kuhusu mimi kupata matamasha. Kwa hiyo nakumbuka kuna show moja tulienda, tulikuwa na wasanii wakubwa wengi sana ambao wanafanya vizuri na ni watu ambao wana deserve heshima kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kulikuwa na wasanii ambao wamefanya vizuri kwa kipindi hicho. Sawa. Sasa kwenye gari tumekaa, unajua kuongea ongea, siwezi kumtaja huyu msanii lakini yeye tayari alikuwa unajua ni mtu ambaye akishuka na package yake ya kutosha na ana heshima yake kubwa tu. Sasa sometimes unajua mnapokuwa kwenye gari unaweza kuwa unafurahi kwamba da maana ukigeuka huku nyuma unaona kuna Professor J, ukigeuka huku kushoto unaona kuna FA, ukigeuka huku nyuma unamwona Swift Q, ukigeuka pale mbele unamwona bana si kuna brother Joe Makini pale.
Yeah.
Si unaona wewe mwenyewe na nyinyi mnaona da bana na si tumo bana Roma, umeona mwanangu tumo bana.
Amini bana.
Unaona bana. Sasa zile inaweza ikawa inakupa kujisahau kidogo na kuona kuna kitu inakutengeneza kwamba bana niko na mabro wote humu. Kumbe kule kwa Dula kule niliconfirm dongo 5 kule.
Ah, kule mioishi.
Basi inawezekana basi hapo wote kama sio dongo 5 kuna mwingine anaweza akapigwa labda 6, lakini hakuna distance kubwa.
Noma sana.
Hakuna distance kubwa. Sasa bwana kuna mmoja ndo akaniambia.
Ndio.
Sasa aliniambia kama kaka, akaniambia mdogo wangu vipi unafaa vizuri sana. Vipi umepata shilingi ngapi? Mwambie bwana bro bana mimi nilikula kiasi fulani. Hey, jitahidi kwa sababu next time unajua ukipiga piga hivi vitu unaona, kwa sababu kama mimi unavyoona tu kwa mimi nimechukua kiasi fulani bana. Kipande unashtuka. Asa hii bwana mbona tuko naye kwenye gari huyu tena bwana mbona bwana kumbe kakunja nane huyu.
Noma.
Ndo nikasema da bana kumbe hii kupanda gari moja isiniridhishe hii.
Bado una kazi kubwa ya kufanya.
Kumbe bado kuna safari ndefu bana, inabidi da ya tumepanda gari moja tumelipwa tofauti.
Yeah.
Ndo maneno ya kaka zetu sasa tukiwa kwenye tour basi.
Oh yeah.
Au sio? Kwa hiyo ilikuwa da ikaja kunionyesha kwamba aha, kumbe bado sijafika bana. Kumbe hii nimepewa, kumbe naweza nikapewa zaidi pia next time endapo nitafanya vizuri. Kwa hiyo ilibidi sasa da ile ni kitu ambayo Sikuiweka kama kudhihaki ama kusema kuwasema vibaya, ila hata kuwashtua hao wengine ambao wanaanza safari yao kwamba yo usije uka relax tu eti kwa sababu mko kwenye ndege unaona kwamba bana cheki itakuwa imeenda sambamba.
Amini. Yeah.
Mnaweza mkaa kwenye ndege sawa, kwa sababu au kwenye basi kwa sababu imekosekana option ya ndege, lakini hatufanani.
Naamini. Mimi nilivyosikia mara ya kwanza niliona kama huzuni, kama ni mtu ambaye da maskini, yani ilimnyong'onyesha kidogo. Ingawa kumbe ina maana nyingine ya kuendelea kupambana ili kuweza
Yeah, positive sana.
Yeah.
kufikia pale ambapo unatakiwa kuwa.
Yeah.
Nimekuona kwenye unaingia kwenye filamu fulani hivi, tamthilia fulani.
Yes. Yeah.
Upande huu ukoje? Hem, niambie kwa sababu wao walikuwa wanatoka Bongo Movie wanakuja kuimba na tuliwapokea vizuri sana, tunawajua.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa na wasanii ambao wanafanya muziki na wanaenda kwenye mambo haya ya maigizo.
Yeah. Mimi kwa upande wangu Dula, mi naamini sana kwenye plan A, plan B, plan C na namna ambavyo maisha yanakimbia. Umeshaelewa? Sitaki kujilimit kuwa sehemu moja tu. Mradi naamini nipo kwenye platform ambayo hainitoi kwenye reli, kwenye sanaa yangu, na kuwa bado niko kwenye entertainment. Na hivi ni vitu ambavyo hata ukiniuliza, ukiachana na muziki, napenda mpira, napenda movies, au sio? Napenda kukaa kama wewe hapo, au sio?
Yeah.
Kuongea na watu, kutangaza siwezi, kufungua show na nini, lakini ukileta mjadala tunaweza tukajadiliana
Yeah, tunaweza tukazungumza.
Story, yeah.
fresh na mradi tunawapa watu. Kwa ni vitu ambavyo napenda. Kwa hiyo na hii si hii ni wanasema tamthilia yangu ya kwanza, lakini nyuma nishacheza filamu kama mbili, na zote mara nyingi wana ni approach kwamba mtu anahisi character yako tunaihitaji kwenye tukio fulani, kwa hiyo tunaomba basi mnakubaliana, it's a business.
Okay. Inaendana na tukio fulani
Na mimi naona ikija unaona bana unaweza ukaendelea kusurvive na nini, tunaingia tunafanya. Kwa hiyo kwa experience yangu kama tamthilia ni kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Na kuna ile wanasema uhusika fulani kutokana na unavyoonekana.
Yes.
Kuna namna ambavyo unapenda uonekane kwenye hizi movie. Inawezekana director anakuambia utacheza kama fulani, lakini wewe kuna namna ambayo unapenda uwe
Itafaa zaidi. Yeah.
Unajiona yani.
Yeah.
unajiona.
Yeah. Mi nafikiri hata hao wakina Denzel, wakina nani tunawakubali. Kuna vitu vingine unaona kabisa angetaka awe kila siku anabaki yeye, ni ngumu.
Naamini.
Kuna vitu unajua wanasema kuna vitu vigumu lazima uvijaribu na uvifanye. Kwa hiyo mi huwa sichagui character.
Oh yeah.
Yeah, mi the way anavyoniona na mi nitahisi kwamba yo naweza nikafanya, mimi napambana kuhakikisha kwamba namna ulivyonitazama mimi nitadondoka hivyo hivyo.
Oh yeah. Aya, tuko na Vodacom.
Yeah.
Baada ya hapo
Unajua hii kwa imani zote, iwe kwa Muislamu ama Mkristo, kabla hujaanza jambo lolote lazima umwombe Mwenyezi Mungu na muwe mmetembelewa na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vingine vyote vinavyofuata ujue itakuwa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
hapo sasa tunaongea kama Emmanuel, yani sasa kama Emmanuel.
Sasa hapo naongea kama Emmanuel. Kwa hiyo lazima tufungue kwa maombi na tufunge kwa maombi afu tuendelee.
Amini. Yeah.
Kwa hiyo mimi naomba tuanze na kwa Yesu. Tuwabariki au sio? Watu wote mtaani kwetu huko, afu tuje kumaliza na Mr. Christmas.
Oh yeah.
Yeah.
Hey.
Yeah. Busy legendary. Yeah.
Do some, do some.
Kila napotimba busy down. Please bring it back my F crown. One thing I gotta say, don't play around. You know when I'm in, what's going down. Big papa, big things, mina control. Kila mchongo serious, yani show show. Leta kago, mina push, mina saka dough. Billionaire mindset kama vile Mo. That's how I go. Wanataka maflow, busy tu pesa mo. Tuli mix for sure. Yeah, I know, I know. I know that they don't know. Wako slow mo. Hawafanyi kwa vitendo, they talking more.
Mr. Christmas is a business bana, pamoja sana mwanangu. Asante kwa time yako na najua leo watu wangu watakuwa wameenjoy sana kusikia.
Bana, shukran sana mwanangu, na namshukuru director Alfani pia kwa kushoot video ya Kwa Yesu. Amedirect yeye, au sio? Lakini big up kwa Estukiz kwa kunitengenezea beat kali. Nimshukuru pia producer Dupi kwa kutengeneza Mr. Christmas 2, lakini Gachi B pia, au sio? Na by the way, saizi kuna challenge ambayo inaendelea kuhusu Mr. Christmas na Planetbongo. Naonaga mara nyingi ni watu ambao mna support sana mziki wa rap. Mimi kwanza niwapongeze kwa hilo, au sio?
Yeah. Shukran.
Kwa sababu tukisema namba moja bila shaka ni nyinyi, au sio?
Shukran. Oh yeah.
Sasa kuna challenge ya rap ambayo kuna ofa imetoka. Tunahitaji mtu wa kufanya verse ya tatu kwenye hii Mr Christmas ambayo umeisikia saizi.
Aha.
Na tunahitaji mtu wa kufanya verse ya tatu ambaye atachana vizuri. Lakini huyo mtu wa tatu pia akishachaguliwa atapewa nafasi ya kurekodi wimbo mmoja bure peke yake kupitia studio za Uprise Music kwa Dupi. Au sio? Hiyo challenge inaendelea Instagram kwenye page yangu natumia @izzo_business_Mbeya au kwenye page ya Roma Mkatoliki. Kwa hiyo ukiweza kututag sisi wawili ukijirecord video, beat iko YouTube. Download beat, rap, hawezi jua tunataka tupige ya tatu na mtu ambaye, hii ni kwa wasanii ambao wana rap vizuri lakini bado raia hawajawafahamu. Na naamini nyinyi Planet mara nyingi uwaga naona mnawachukuaga washikaji wanakuja kupiga mamistari hapa.
Yeah. Kitu kizuri sana hicho mzee. Ah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo nafasi ambayo ipo saizi. Beat iko YouTube tayari.
Basi tangazo lako limesikika sehemu sahihi sana, sababu sisi tunao wanetu wengi ambao wana hasira mpaka yani hawajui wazifanye nini.
Yeah. Yes.
Najua wataitumia vizuri sana hiyo nafasi.
Yeah.
Na hapo kwenye wanachana saizi huko.
Amini.
Hapa saizi tupo kwenye background.
Yeah.
Wanachana huko mtaani wauni.
Na mimi nilichopenda kingine, ukiachana tu kurecord verse ya tatu, unapewa wimbo wako pia peke yako.
Noma sana. Nice.
Okay.
Na nafikiri Planetbongo mnaweza mkanisupport kwa kuipa airtime ngoma yake endapo atashinda.
Basi usijali mzee wangu. Hilo limeisha,
Au sio?
Yeah.
limeisha.
Bana, big up sana, nawashukuru.
Pamoja sana.
Mwanangu Hans huyo ni manager yangu. Ndio tunafanya naye kazi sasa hizi. Amechelewa nafikiri mambo ya foleni kidogo.
Yeah.
Yeah.
Labda kama ana lolote pia.
Bwana Hans vipi?
Bwana Hansi alikuwa na haya ya kusema.
Bana, popo. Yeah.
Shukrani sana, shukrani sana kwa Tanzania. Asanteni kwa nafasi kubwa ambayo mmeendelea kutupa, imani kubwa juu yetu. Na the way wamekuwa na wana support muziki wa Izzo, walivyopokea kwa Yesu, walivyopokea Mr Christmas.
Yeah.
It's a beautiful feeling. Nachoweza kusema ni kwamba challenge iko on, tuwapate akina Izzo wengine wengi. So yeah, let's get on, bro.
Yeah.
Yeah.
Oye, basi shavu hilo hapo limeachwa, kazi kwako wewe ambao unaisikiliza Planetbongo. Tunavuta pumzi kidogo, baada ya hapo tunarudi kwenye burudani na DJ Fantastic.